Muda mfupi mara baada ya kuenea sasa kwa kila mmoja kuzungumza la kwake kuhusiana na wasiwasi wa klabu ya Simba kuwa imealikwa katika mkutano huko Arusha uliowahusisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA Gianni Infantino, lakini pia shirikisho la soka Afrika kwa ujumla likiongozwa na rais wake, na baadhi kusema kuwa kumekuwa na ubaguzi katika mwaliko. Kwa nini Simba waalikwe peke yao wakati Yanga pia wapo? Na tena wakiweka lawama kwa shirikisho la soka Tanzania yani TFF. Sasa TFF wao wenyewe wameamua kufunguka na kusema kwamba wao hawakuhusika na mialiko, na kupitia taarifa ambayo wameitoa naisoma hapa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linaomba wadau kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu mialiko ya mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF uliofanyika jana nchini Tanzania, kwa maana ya juzi sasa imekuwa. Mkutano huo wa 44 wa CAF uliofanyika jijini Arusha uliandaliwa na shirikisho hilo na TFF ilikuwa wenyeji. Wajumbe wa mkutano huo wametajwa katika katiba ya CAF na waalikwa wengine nao wanaalikwa na shirikisho hilo na si TFF kama inavyopotoshwa. Nafasi ya TFF ilikuwa ni kutafuta mgeni rasmi wa kufungua mkutano huo, si vinginevyo. Ukiondoa kamati ya ndani ya maandalizi yani LOC, washiriki wengine wote walialikwa na CAF yenyewe. Sasa hii ni taarifa kutoka katika shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania yani TFF, na hiyo ni kutokana na kuibuka kwa maneno chungu nzima katika mitandao mbalimbali ya kijamii yakidai kwamba Yanga wamebaguliwa. Hata hivyo, awali klabu ya Yanga wao walisema kuwa kwao waliona ni sawa tu kutokualikwa na ndio maana hawakulalamika popote, na hiyo ni kupitia mahojiano ambayo yalifanywa kati ya mtangazaji Maulid Kitenge lakini pia afisa mtendaji mkuu wa Yanga.